Fundisho la letu inaitwa Onyo la Mwisho kwa Ulimwengu kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Ni Ufunuo sura ya 14, kitabu cha Ufunuo, ambayo inatuambia ujumbe wa mwisho kwa dunia ambayo ipo na kichaa. Ufunuo 14 inasema, kisha nikaona mlima Sayuni na mwana-kondoo amesimama juu yake, pamoja naye walikuwa watu 144,000 ambao juu ya paji za nyuso zao walikuwa zimeandikwa jina la mwana-kondoo na jina la Baba yake. Tumezungumzia watu 1444 na hivyo basi hatutaingia tena ndani kuhusu mambo haya, lakini wana tabia ya Mungu katika mawazo yao na kwamba jina la Baba limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Basi nikasikia sauti kutoka mbinguni, sauti iliyokuwa kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya ngurumo kubwa. Sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wachezaji muziki wakipiga vinubi vyao, walikuwa wanaimba wimbo mbele ya kiti cha enzi. Wimbo mpya ni wimbo wa wokovu, ni wimbo wa kukombolewa. Ni jambo ambalo hautaweza kuelewa hadi utakapokuwa na uzoefu wa kubadilishwa au kukombolewa. Kwa hivyo ni wimbo ambao utaimbwa kwa shangwe ambayo itakuwa ni sehemu ya waliokombolewa. Na mbele ya wale viumbe wane, na tumeweza kuzungumzia hawa wale makerube ambao wanafunika, na hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo huo isipokuwa hao watu 144,000 waliokombolewa kutoka duniani. Kwa hivyo bila shaka hauwezi kuwa na uzoefu wa mtu mwingine. Hauwezi mpa mtu mwingine kitu ambacho wewe mwenyewe haujakizoea wewe. Kwa hivyo ni sawasawa na wale mabikira 10 siku za mwisho. Walikuwa na mabikira 10 pale mwisho, kila mmoja akaweza kulala. Na wote walikuwa na mafuta, wote walikuwa na kiwango fulani cha Roho Mtakatifu. Na bwana harusi alipokuja wakaamka, lakini nusu yao walikuwa na mafuta ya kutosha kuwafikisha katika karamu ya harusi, wengine hawakuwa na mafuta ya kutosha. Kwa hivyo wakawaomba wale ambao walikuwa nao kwamba wawasaidie, lakini wale wakawakataza. Kwa hivyo wengine wanasema kwamba huu ni uchoyo, kwa nini wasingewagawia kidogo? Kuna shida gani? Lakini huwezi shiriki uzoefu. Huwezi sema kwamba huu ni uzoefu wangu, hebu nikugawie kidogo. Lazima uwe na uzoefu wako mwenyewe. Lazima uwe na uzoefu na Yesu Kristo peke yako. Kwa hivyo kila mmoja anahitaji mafuta, kila mtu anahitaji uzoefu huu. Na ikiwa utakuwa na uzoefu ndipo utakapoimba wimbo. Ndiyo njia pekee ya kuimba wimbo huu. Unahitaji uzoefu. Hawakutiwa unajisi na wanawake. Naposoma hii inanihuzunisha sana, kwa sababu na rafiki yangu mmoja aliyemwacha mke wake kwa sababu ya neno hili katika Biblia. Unaweza kuamini jambo hivi jinsi ambavyo watu wanavyofikiria, huyu bwana anamwacha mke wake kwa sababu ya neno hili. Na nikamwambia siku moja, nadhani kwamba hauelewi fungu hili vizuri, kwa sababu mwanamke katika Biblia haihusiani na mahusiano ya mguso wa kimwili wa mwanamke. Inazungumzia ibada ya uongo. Ni wao ambao hawachafuliwa na mifumo michafu ya ibada. Hakuamini kwamba lakini aliamini kuchafuliwa na mwanamke halale. Lakini nilimuuliza kwamba je, umeoana na huyu mwanamke kwa miaka mingi, lakini nikawa umechelewa. Lakini bila shaka alimwacha mke wake, lakini sio maana yake. Ni wao ambao hawajatiwa unajisi na makanisa ya uongo, kwa sababu wao ni mabikra, ni walio na Kristo. Wao humfuata mwana kondoo kokote aendako, wamekombolewa kutoka miongoni mwa wanadamu wengine, wakawa wa kwanza kutolewa kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika midomo yao haikupatikana hila, kwa sababu hawakuwa na hila mbele za Mungu, kwa sababu wana haki timilifu. Wanayo, lakini sio yao, bali wamepewa.
Wamepewa haki hiyo. Kwa hivyo
None of us are
hakuna yeyote aliye bikira, hakuna aliye bikira, kwa sababu ndani ya Kristo sisi ni mabikira, kwa sababu katika Kristo
no sin, and you are as
msamaha ni jumla, kwa sababu tunaposimama mbele zake tunasimama kama mabikira, watu ambao hawana dhambi. Jambo kubwa hili, na hila haikupatikana midomoni mwao.
and no
Ninapojifikiria mimi mwenyewe, sidhani kwamba naweza kupatikana miongoni mwao. Nilikuwa na mdomo mchafu, katika midomo yao haikupatikana hila. Je, Mungu aweza kuisafisha? Ndiyo, aweza. Aweza kuisafisha, kwa sababu hawana kosa mbele ya kiti cha enzi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwana kondoo asiyekuwa na doa na anasimama kwa ajili yangu. Isaya 48, sikilizeni hii enyi nyumba ya Yakobo, ninyi mnaoitwa kwa jina la Israeli, waliopambana na Mungu lakini wakashinda, ambao waliosema sitakuruhusu uende hadi utakaponibariki. Kukata tamaa. Shikilia na kwa imani kubali kwamba ni hivyo. Na mnaotoka katika ukoo wa Yuda, nyinyi mnaoapa kwa jina la Bwana, mnaomwomba Mungu wa Israeli, lakini si katika kweli au kwa haki, ninyi mnaojiita raia wa mji mtakatifu na kumtegemea Mungu wa Israeli, Bwana mwenye nguvu ndilo jina lake. Nilitabiri mambo ya kwanza tangu zamani, kinywa changu kiliyatangaza na kuyafanya yajulikane, kisha ghafla nikayatenda hayo yakatokea. Kwa hivyo kuna watu wanaosema kwamba ni mabwana na wanasema kwamba ni mabwana, lakini wanategemea mfumo, lakini badala ya kumtegemea Mungu. Hakuna faida kutegemea mfumo, hakuna faida. Mfumo hauwezi kukuokoa, kanisa haiwezi kukuokoa. Haimaanishi kwamba kanisa haiwezi kuwa undugu au udada fulani wa watu wa Mungu, lakini kanisa haiwezi kukuokoa, bali ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo huyu ndio yafaa kumtii na kumtegemea, huyu ambaye anaweza kutabiri mambo ya zamani na kuyafanya. Kwa hivyo unaweza mjaribu Mungu kwa kutazama unabii wake, kwa sababu nalijua jinsi ulivyokuwa mkaidi, mishipa yako ya shingo yako ilikuwa chuma, kipaji chako cha uso kilikuwa shaba. Kwa hiyo nilikuambia mambo haya tangu zamani kabla hayajatokea, nilikutangazia ili kwamba usije ukasema sanamu zangu zilifanya hayo, kinyago changu cha mti na Mungu wangu wa chuma ameamuru. Jambo hilo ni kuu. Kwa hivyo unabii unatusaidia kufanya nini?
To remind
Kutukumbusha kwamba Mungu bado ana hatamu na kutukumbusha kwamba yeye ndiye aliye na hatima ya ubinadamu katika mikono yake, na anatuambia mambo haya kabla ya wakati ili kutuonyesha mambo haya ili tuamini. Na kwa namna hii unabii wote ambao tumeuzungumzia, je, yaweza kutuokoa? Hapana. Lakini inayoweza kufanya ni kwamba inaweza kutufundisha kwamba Mungu bila shaka anafaa kuabudiwa, na kwamba hiyo ndio unabii yaweza kufanya, haiwezi kukuokoa. Umesikia mambo haya, yaangalie hayo yote. Je, hutayakubali? Kuanzia sasa na kuendelea nitakueleza mambo mapya juu ya mambo yaliyofichika usiyoyajua. Yameumbwa sasa, wala si tangu zamani, hukupata kuyasikia kabla ya siku ya leo. Hivyo huwezi kusema naam, niliyajua hayo.
Typical
Hiyo ni ubinadamu. Tunadhani kwamba tunaweza kujua mambo yote na kuyafafanua kila kitu. Sio dunia makinifu. Katika maisha yangu niligundua kwamba siwezi elewa kila jambo. Kuna jambo lingine. Na baadaye nilipoyagundua kwamba Mungu alikuwa ametabiri kila kitu katika historia ili kwamba niweze kuamini kwamba yupo, hiyo ni jambo kuu. Hukuyasikia wala kuyaelewa tangu zamani, sikio lako halikufunguka. Nafahamu vema jinsi ulivyo mdanganyifu, uliitwa mwasi tangu kuzaliwa kwako. Hiyo ndio tulivyo, hivyo ndivyo. Kwa ajili yangu mwenyewe nimeichelewesha ghadhabu yangu, kwa ajili ya sifa zangu nimeizuia isikupate, ili nisije nikakukatilia mbali. Tazama, nimekusafisha ingawa si kama fedha, nimekujaribu katika tanuru ya mateso. Kwa hivyo mara nyingi watu sema Ukristo Ni ya usaidizi.
How often have you heard Christianity is a crutch?
Ninasema kwamba ndio Ukristo ni ya usaidizi. Njoo uwe na kuwa Mkristo na basi chukua usaidizi wangu huo na ufurahie. Lakini nakwambia Ukristo si ya usaidizi, ni mateso, ni tanuru ya mateso. Ni chungu mno, ni chungu mno. Kwa nini? Kwa sababu lazima tubadilike. Ni kujenga tabia. Lazima tujenge tabia mpya katika Kristo. Unajua siku hizi wa saikolojia, ikiwa watu wadogo watawaendea na kuwashauri, wanasema kwamba nyinyi hamko sambamba, mko tofauti sana, lazima mfanane, lazima muwe na masilahi sawa, lazima muwe sawa katika hili na lile. Kwa hivyo tunaongozwa na mambo haya. Mungu hufanya nini? Mungu huweka vitu tofauti pamoja. Unagundua hilo? Hujenga matukio ya kutisha. Anafanya hivyo. Hata katika anapochagua wainjilisti, ataweka Martin Luther aliye na moto na Melanchthon aliye mpole, na rafiki yangu aliyeitwa Francois Duplessis, mtu mdogo tu, nampenda huyu bwana, ni tofauti na mimi kabisa. Ye husema, Walter, wapige tu na nitawachukua. Ni mtu mzuri sana, na anaweza fanya jambo hili na kuwapaka watu mafuta. Anawaambia, ingia pale ndani, nitavaa nguo langu na nitawafunga na kitambaa. Hivyo ndivyo anavyofanya kazi na uweka watu tofauti pamoja. Kwa hivyo moto huwa mateso. Nani aweze kubadilisha tabia yako
Other than someone,
kama sio yule mtu unayemjali? Ikiwa nitaenda kazini na nipate mtu ambaye ananisumbua pale, naondoka na naenda nyumbani, haitanisumbua. Lakini mke wangu anaponipa wakati mgumu, siwezi ondoka. Kwa hivyo kuna kitu ambacho lazima nikiache.
something has to give.
Kwa hivyo wanaume wana tabia hizi kuu, na lakini wakati unabadilika siku hizi, lakini nani aweze kukubadilisha? Mungu hutumia watu kukubadilisha, na hutumia watu walio karibu nawe kukubadilisha. Na moto huwa mateso ni kuonyesha tabia yako. Hakuna mtu aweza kukuonyesha tabia yako kama yule mtu aliye karibu na wewe. Hakuna mtu. Na ikiwa wewe ni mchoyo na hawajali kukuhusu na kwamba hauna mahusiano, watanipuuza na kwenda. Lakini ikiwa mbinafsi kwa mke wangu, anaweza pigana nami, lakini anaweza nyamaza tu na kulia. Na machozi hayo ni mabaya zaidi kuliko vita. Unajua hilo? Inakusumbua kabisa na kukusaga, na inaingia katika tabia yako na katika eneo lako, na mwishowe unafikia sehemu nasema kwamba hebu nibadilike tu, kwa sababu hauwezi kuendelea kuwa hivi. Lazima ulainishe mambo, lazima uwe mpole, lazima uwe hili. Kwa hivyo Mungu hutumia watu nao wapenda kukusaidia kubadilika, licha kwamba ni uchungu sana, na anasema kwamba utaifanya. Kwa hivyo anachukua watu wawili na kuwaweka katika moto wa mateso, na ni sawasawa na kanisa. Ukidhani kwamba kanisa ni sehemu ya furaha, hapana. Kuna ndugu na dada hapa ambaye ni tofauti kabisa. Una samaki wote katika sehemu hii. Unaona kwamba samaki hawa ni samaki wa kutisha. Wengine wana mifupa mikubwa, wengine wanyama hawa ni wakali mno, na wengine ni kama vifaru, wanaweza kukupiga na kukuumiza kabisa. Na ni sehemu ambayo hawezi toka na kwenda. Nilijua bwana mmoja na amekufa sasa, alikuwa mzee na alikuwa ni mtu ambaye nimewahi mpata kwa maisha wangu ajabu. Alikuwa ni ajali maishani mwangu, alikuwa ajali. Ni kitu kibaya kuwa pamoja nami. Alinipigia kelele, alinifokea na kuharibu kila kitu niliyokiamini. Naye akanikasirisha. Kuna wakati nilifikiria nimrekebishe, lakini alikuwa mkubwa kuniliko, kwa hivyo lazima ningemtii. Na kwa miaka hizi miki yote huyu Mungu alinifanya niwe na huyu bwana. Na baadaye akaacha kila kitu, Akapoteza kila kitu, hata akaenda pamoja na kahaba, akamwacha mke wake na kila kitu kikaharibika. Na baadaye wiki 4 zilizopita alikuwa anakufa hospitalini, na niliitwa katika eneo hilo. Kwa hivyo nikamwendea na nikaketi pamoja naye pale hospitalini, na nilimtazama, alikuwa anakufa pale. Mguu wake ulikuwa umekatwa, alikuwa na ugonjwa wa sukari na alikuwa katika muda wake wa mwisho kabisa. Nilipomtazama nikafikiria, huyu mtu mgumu hapa, alikuwa mtu mgumu bado hadi pale kitandani alipokuwa anakufa. Nikafikiria nitamwambia nini huyu bwana? Na nikamwambia, unajua nini? Wewe ndio ajali kubwa kuwa nayo maishani. Umekuwa mbinafsi sana kwangu na nimekupa mambo moja mbili. Sisi wawili tulikuwa miamba katika mto na tulikuwa tunagusana kila wakati. Na nikamwambia, wewe umekuwa bahati mbaya maishani mwangu wewe, na unaniambia kwamba unaenda kufa tu bila sababu hivi, yote bure tu. Baada ya uchungu huu wote unaenda kufa tu bure.
I want this pain to
Nataka uchungu huu uwe na faida, nataka uwe mbinguni. Je, unanielewa? Hivyo ndivyo nilimwambia. Sijawahi zungumza na mtu anayetaka kufa kwa namna hiyo, sijawahi. Na akaanza kuwaza, na baadaye akaniambia, ndio, lakini imechelewa. Nikamwambia, umechelewa kwa nini? Nimeharibu maisha yangu na siwezi kuyarekebisha. Nikamwambia, ungana nasi, tumeharibu maisha yetu na hatuwezi kuirekebisha. Kwa nini usije na ukachukue mapungufu yako na ukampe Yesu Kristo? Kwa nini usimpe mapungufu yako? Na baadaye atakurekebisha. Na baadaye akamwambia, je, nitarudije na nikuharibu mama? Nimemwacha mke wangu, nimefanya mambo haya yote. Je, nitafanya nini? Nikamwambia, unadhani utaamka? Unakufa. Hautarekebisha mambo hayo. Mpe Yesu Kristo mambo hayo. Kwa hivyo akaniambia njoo kesho. Nikarudi kesho na tulizungumza na ilikuwa mzuri kabisa. Machozi akamtoka na akapeana maisha yake kwa Yesu Kristo na mambo yakabadilika. Akajua kweli, alijua kweli. Akaniambia kwamba unajua, nilichukia wakati ambapo kikundi kimoja kilidhani kina kweli. Nilichukia waliposema wana kweli. Je, wana haki gani kuwa na kweli? Ni kweli watu wengi husema kwamba nyinyi wa Adventista mnadhani kwamba mna kweli. Nyinyi ni watu wa namna gani? Unajua kwamba ukiwa unafikiria kuhusu jambo hili si ngumu sana. Si ngumu sana. Si ngumu. Ni kumpenda Yesu Kristo kwa kitu alichokufanyia na kumpa heshima na utukufu na kumtii. Si jambo hilo haina mantiki kutunza amri za Mungu. Basi kuna tatizo gani kutii na kuwa na imani kwake? Hiyo ni Injili. Kuna shida gani na hilo? Je, unatosheka na amri nusu nusu na Injili nusu nusu katika dini zetu? Je, hiyo ndio inakupendeza? Na alianza kufikiria na akafanya uamuzi wake na alikufa kwa amani. Na nilipata nafasi ya kuhubiri katika mazishi yake, na kila mtu alikuwa pale. Familia yake ilikuwa pale, mke wake alikuwa pale, rafiki yake huyu alikuwa pale, walikuwa pamoja na waliweza kulia pamoja. Hiyo ni moto wa mateso. Kwa hivyo Mungu hutuweka katika hali ambayo tunakuwa na watu ambao tunawapenda na tunaweza wakimbia, lakini tunaweza ruhusu watubadilishe. Hivyo hiyo ndio uchaguzi wetu. Na ikiwa tutaleta machozi na ikiwa tutaleta uchungu, tutasema tatizo ni mimi. Na ninapogundua jambo kwamba tatizo ni mimi, kwa hivyo Mungu aweze kunibadilisha. Kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili yangu mwenyewe nafanya hili. Kwa jinsi gani niache jina langu lichafuliwe? Sitautoa utukufu wangu kwa mwingine ya Yakobo. Nisikilize mimi Israeli ambaye nimekuita. Mimi ndiye, mimi ndimi mwanzo na mwisho.
Mkono wangu mwenyewe uliweka misingi ya dunia, na huo mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu, niziitapo zote husimama pamoja. Mkubali Mungu. Kusanyikeni nyinyi nyote, msikilizeni. Ni lipi miongoni mwa hizo sanamu ambayo imetabiri vitu hivi? Watu wa Mungu waliochaguliwa na kuungana watatimiza kusudi lao. Kwa hivyo anawalinganisha watu hawa walio na vigezo vyao na dini yao ambao hawamtaki Mungu. Hiyo ndio Wakalidayo walisimamia Babeli, njia nyingine ya kumwendea Mungu. Mimi nimenena, naam, nimemuita yeye, nitamleta yeye, atafanikiwa katika lile nililomtuma. Nikaribie na mnisikilize hili. Tangu la kwanza sikusema kwa siri, wala liketiapo nitakuwapo hapo. Sasa Mungu Mwenyezi amenituma na Roho wake. Hilo ndilo asemajo Bwana mkombozi wako, yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuienda. Na Mungu anajua mema. Kwa nini usimfuate? Laiti ungesikiliza kwa makini maagizo yangu,
Gospel is here in this little piece.
amani yako ingekuwa kama mto, haki yako kama mawimbi ya bahari.
God's command.
Amri za Mungu zinaonyesha upendo wake. Wazao wako wangekuwa kama mchanga, watoto wako kama chembe zake zisizohesabika. Kamwe jina lao lisingefutiliwa mbali wala kuangamizwa kutoka mbele yangu. Tokeni Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakalidayo, tangazeni hili kwa kelele za shangwe na kulihubiri. Lipelekeni mpaka mwisho ya dunia, semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo. Unaangalia Injili hapa? Ondokeni kwa wao wanaosema naweza fanya hivi, na kwamba naweza fikia Mungu peke yangu. Mfumo ilioje! Bila Bwana kama aliyefanya jambo hili, aliyetuokoa, hatuko katika dini inayofaa. Hiyo ndio Injili. Laiti ungelisikiliza kwa makini maagizo yangu, amani yako ingekuwa kama mto, haki yako kama mawimbi ya bahari.
It's not as complicated.
Sio fundisho gumu, ni fundisho rahisi mno.
We make it complicated.
Sisi ndio tunaikanganya. Je, onyo hili ni gani la mwisho? Ipo katika ujumbe wa malaika tatu, na tunaipata katika kitabu cha Ufunuo na mafungu yanayofuata baadaye.
The first angel, what is that?
Malaika wa kwanza anasema nini?
Let's read.
Kisha nikaona malaika mwingine anaruka juu angani akiwa na habari njema ya milele ya Mungu, aitangaze kwa watu wote waishio duniani, kwa mataifa yote, makabila yote, watu wa lugha zote na rangi zote.
Everlasting God,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa imefika ya kutoa hukumu yake. Mwabuduni yeye aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji.
Worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water. Again,
Kwa hivyo pale katika Ufunuo 14:6-7 kuna muhuri wa Mungu. Kwa hivyo malaika wa kwanza anasema tunaishi katika wakati wa hukumu, na hivyo kuwa makini kwa neno la Mungu, muabudu Mungu, muabudu Mungu, muabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Je, nitawaambiaje kwamba na mkubali Mungu? Ni kutii Sabato. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo moyo wa Sabato. Katika siku sita Mungu aliziumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Kwa hivyo akaamuru uweze kuitunza Sabato iwe takatifu.
Deuteronomy 5,
Katika Kumbukumbu la Torati 5 nasema kwamba mlikuwa watumwa pale na akawatoa pale. Kwa hivyo Mungu akawaagiza muitunze Sabato. Sabato ni ishara ya uimbaji. Sabato ni ishara ya kukombolewa. Alituokoa kutoka katika nchi ya dhambi na kuleta katika chemichemi ya neema yake. Kwa hivyo jinsi ambavyo tuliumbwa naye, kwa hivyo tuliokolewa naye. Ikiwa utaangalia mfumo wa Kiyahudi, kulikuwa kuna sherehe za miaka. Kwa mfano, kulikuwa Pasaka ambayo ilikuwa Nisani 14 na iliwakilisha kusulubishwa, kwa sababu yeye mwana kondoo angechinjwa na damu ingeweza kupakwa kwenye miimo ya milango.
Na hivyo basi lazima tuweke damu ya mwana kondoo katika miimo ya mioyo yetu, na hivyo basi malaika wa Bwana atakayekuja katika hukumu ataturuka. Kwa hivyo ikiwa tutakubali Pasaka yetu aliyekuwa sadaka kwa ajili yetu, kwa hivyo tunakubali kusulubiwa mwana kondoo aliyekufa kwa ajili yetu.
The second Jewish feast,
Sherehe ya pili ilikuwa ni ya mikate isiyotiwa chachu. Ilikuwa siku iliyofuata Nisani 15. Mikate isiyotiwa chachu, mikate isiyotiwa chachu inawakilisha mwili wa Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa katika kaburi. Kwa hivyo alisulubishwa kwa ajili yetu na akafa kwa ajili yetu, akapumzika Sabato katika siku ya saba. Na siku iliyofuata ilikuwa ni Nisani 16, ilikuwa ni sherehe ya malimbuko ikiwakilisha kufufuka kwa Yesu. Yesu Kristo ndiyo malimbuko. Yeye ndiye aliyefufuliwa kutoka kwa wafu na makaburi yakafufuka na watu wakafufuka, na hivyo basi alipoenda mbinguni alichukua mateka pamoja naye. Hiyo ni kufufuliwa kwake. Kwa hivyo katika sherehe zao Wayahudi walikuwa wakifundisha mambo makubwa katika historia ambayo yangetokea, na kusulubishwa, kaburi na kufufuka iliweza kusherehekewa katika sherehe zao. Baadaye wakawa na zile sherehe za juma ambayo ilikuwa ni Sivani 6, na iliweza kukumbuka wakati ule ule baada ya Pasaka kwamba ilichukua sheria kabla sheria kutolewa, na baadaye kukaja Pentekosti. Ilikuwa inawakilisha kutolewa kwa sheria kwa mfano na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ikitangaza neno la Mungu ambaye ilikuwa ni sehemu ya sherehe yao, mfano wa Pentekosti. Na baadaye kulikuwa na sherehe zingine, sherehe ya tarumbeta na ilikuwa Tishri 1, ilikuwa inaanzisha hukumu. Zile parapanda zilikuwa zinasema kwamba jambo kubwa lingefanyika. Tarumbeta ilikuwa inapigwa kabla ya hukumu, kwa hivyo ilianzisha hukumu. Kwa hivyo hapa kuna harakati ya siku za mwisho ikisema kwamba siku ya hukumu imekaribia. Na baadaye kulikuwa kuna siku ya upatanisho Tishri 10 ambayo ilikuwa ni hukumu ya upelelezi. Na hapa Mungu ana wahukumu watu kwa sababu anaporudi tena zawadi yake i pamoja naye. Kwa hivyo anapokuja pamoja na zawadi yake ni kusema kwamba ameshakwisha hukumu, na anasema kwamba hukumu hii inafanyika mbinguni sasa hivi. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya kupatanisha, iliwakilisha siku hii ambapo kuhani mkuu angeingia patakatifu mno, na alipotoka pale ndani basi dhambi ziliweza kuhamishwa kwa yule kondoo, na baadaye angefukuzwa kwenda katika jangwa. Hakufa, hakuwa mbeba dhambi, yaani mbadala, hapana, alichukuliwa mbali na dhambi ambazo zilikuwa zimekwishwa kutiwa pale ndani zilitolewa na zikafutwa kabisa kama hazikuwahi kuwapo. Kwa hivyo sherehe ya mwisho ilikuwa ni sherehe ya makambi Tishri 15, ambapo walitengeneza makambi na wakaweza kusherehekea kwa furaha wakiwakilisha kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo katika sherehe hizi kuna injili iliyokuwa imeandikwa pale. Kwa hivyo siku ya hukumu ni siku ya kusafisha patakatifu duniani. Pale kuhani mkuu aliingia ndani na damu na akahudumu katika mahala patakatifu, na alifanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, na akatoka akitakasa patakatifu kutokana na dhambi. Kwa hivyo siku ya kutakaswa ilikuwa siku ya hukumu, ilikuwa siku ya hukumu iliyokuja. Na kuhani mkuu alichukua damu na akaenda katika mahala patakatifu mno na kuinyunyiza pale, na akafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu na uchafu wa watu. Je, kigezo ni kipi cha hukumu?
Yakobo anatuambia 1:21, 1:25. Lakini mtu anayeangalia kwa makini sheria kamilifu ambayo huwapa watu nuru, mtu anayeendelea kuizingatia na si kuisikia tu na kuisahau baadaye, bali anayetekeleza, mtu huyo atabarikiwa katika kila kitu anachokifanya. Yakobo anasema nenda na tena kama atakayehukumiwa na sheria ya uhuru. Neno kubwa hapa inaitwa sheria ya uhuru. Inaleta uhuru, sio kufungwa. Yeyote, ikiwa wote tutatunza sheria, tungekuwa huru.
Yes or no?
Ni kweli kabisa. Kuna mantiki hapa. Amani yako ingekuwa kama mito na haki yako kama bahari, ikiwa kila mtu angetunza sheria. Dhambi ni nini? Kila mtu atendaye dhambi avunje sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria.
The transgression of
Yohana wa kwanza 3:4. Kwa hivyo, hivyo ndivyo dhambi ilivyo. Kwa hivyo, ikiwa unataka kuwa na uhusiano wa utii, lazima basi uzitunze amri za Mungu. Lakini kama hakuna sheria, haiwezekani kuivunja. Warumi 4:15. Kwa hivyo kulikuwa kuna sheria hapa awali, na hivyo basi kusingekuwa na uasi. Lakini karama, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ni fungu zuri ambalo linalofuata baada hili, kwamba karama ya Mungu ni uzima wa milele, ndiyo, kupitia haki yake. Kwa hivyo hii ndiyo injili kabisa. Mshahara wa dhambi tunapata ni kifo, karama ya Mungu uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hivyo mshahara ni kitu ambacho unapata baada ya kufanya kazi. Ni kweli kabisa. Kwa hivyo unapochagua kuharibu amri za Mungu, athari yake ni mauti. Na hivyo jawabu kwa hili, kwa sababu tumefanya hili wote, ni wokovu kwa imani kupitia neema. Hiyo ni kweli. Kwa hivyo tunaokolewa wote kwa neema. Je, inatuambia kwamba tuendelee katika jambo hili kwamba tusitende dhambi? Dhambi inatenganisha kutoka kwa Mungu. Dhambi zenu zimewatenganisha na Mungu wenu. Isaya 59:2. Kwa hivyo mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu aliye Bwana wetu. Hiyo ni fungu yote. Kwa hivyo ni injili ya milele. Dhambi huua, uzima ipo katika Kristo Yesu. Kwa hivyo kubali uzima katika Kristo Yesu na uwache kutenda dhambi. Je, ni sawasawa na Biblia? Je, Yesu alisema nini kwa yule mwanamke aliyekamatwa katika uzinifu? Usitende dhambi tena. Anasema kwamba washtaki wako wako wapi? Akasema sijui Bwana, wameondoka. Naye akamwambia mimi sikuhukumu. Hiyo ni neema. Nenda na usitende dhambi tena. Hiyo ni nini? Utii. Hiyo ndio injili ya milele. Lakini siku hizi dunia ya sasa imebadilisha injili ya milele. Wameacha mguu mwingine mbali. Lazima tuwe na kisa chote. Maana dhambi haitatawala ninyi tena, kwani hamko chini ya sheria bali chini ya neema. Basi tuseme nini? Je, tutende dhambi ati kwa sababu hatuko chini ya sheria bali ya neema? Hata kidogo. Warumi 6:14-15. Je, sheria imeondolewa kwa sababu tuko chini ya sheria ya neema? Je, tuvunje sheria kwa sababu tuko chini ya neema? Hapana. Kumbuka wale wakarismati walisema nini? Walisema kwamba ikiwa unatunza amri za Mungu, wewe hauna Roho Mtakatifu. Hiyo ni injili ya namna gani wanaofundisha pale nje? Maana hakuna binadamu yeyote anayekubaliwa kuwa mwadilifu mbele ya Mungu kwa kushikilia sheria. Kazi ya sheria ni kumwonyesha mtu tu kwamba ametenda dhambi. Warumi 3:19-20. Kwa hivyo siokolewi kwa matendo yangu mazuri, naokolewa kwa sababu naye Mwokozi. Jambo la wazi. Hiyo ndio sababu ninayookolewa. Lakini Bwana ananiambia kilicho kibaya na kizuri, na hivyo basi najua nini kibaya na kizuri na naweza kuipambanua. Je, tunaitumia imani kuibatilisha sheria? Hata kidogo, bali tunaipa sheria dhamani yake kamili. Kwa hivyo lazima tutende sheria, na sio kutuokoa, na kwa sababu tunampenda Bwana.
Basi sheria yenyewe ni takatifu na amri yenyewe ni takatifu na ni ya haki na nzuri. Warumi 7:12. Hakuna kitu kwamba tusitunze sheria. Injili 4, Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Wanasema wanajirudia. Hapana, zijirudii. Zinasaidiana. Katika Mathayo, Kristo ni mfalme. Marko, Kristo ni mtumishi. Luka, Kristo ni mwanadamu. Yohana, Kristo ni Mungu. Kwa hivyo yote kwa pamoja. Ikiwa tunataka kuwakilisha injili ya milele, lazima tuweke sheria na neema katika mkondo moja, na lazima tumtumikie Yesu kama mfalme, lazima tufuate mfano wake kama mtumishi. Alikuwa mwanadamu, alikufa kwa ajili yetu ili kujaza ubinadamu wetu na kushiriki unyonge wetu, na lazima tumkubali kama Mungu. Hakuna kitu kidogo na hicho, hatuwezi mshusha. Vitabu vitano vya Musa, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kuanguka na ahadi ya wokovu, Kutoka, Kristo aliye patakatifu petu, yeye ndiye anatuongoza. Moto ule na mawingu, mambo ya Walawi, Kristo kafara yetu. Hesabu, Kristo kiongozi wetu. Kumbukumbu la Torati, Kristo karama yetu. Biblia nzima inamzungumzia Yesu Kristo, na hiyo ndiyo injili ya milele. Je, unadhani kwamba dunia imekosea katika jambo fulani hapa? Kwamba watu wengine wanasema kwamba tunahitaji agano jipya peke yake. Lakini kwa nini basi ubebe Biblia kubwa hii? Kwa nini usichukate eneo fulani ya kuitupa? Tupa mbali ikiwa uitaki. Agano la Kale na Agano Jipya zinamzungumzia Yesu Kristo. Msidhani kuwa nimekuja kuitangua sheria ya Musa na mafundisho ya manabii. Si kuja kutangua bali kukamilisha. Kweli nawaambieni, mpaka hata mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa ya sheria itakayoondolewa mpaka yote yametimia. Mathayo 5:17-18. Hiyo injili ya milele lazima ihubiriwe, lakini ni rahisi zaidi mbingu na dunia kupita kuliko hata herufi moja ya sheria kufutwa. Luka 16:17. Hata nukta ndogo ya sheria itakayoondolewa. Hata NIV naipata vizuri. Ni upendo kwa Mungu kutii amri zake. Nadhani wangesema amri jinsi ambavyo King James anasema, na amri zake si ngumu. Yohana hivyo inasema hivyo. Amri zake si nzito. Na alipofanywa mkamilifu akawa chanzo cha wokovu wa milele wa wale wote wanaotii. Waebrania 5:9. Kwa hivyo dunia imeshusha utii na kutia mkazo katika neema. Wokovu katika neema ni kuu, hakuna ubishi hapa. Bila hii tumepotea, lakini bila utii hata hivyo hatutaokolewa. Kwa hivyo sheria ya Mungu imeondolewa, na unaipata wapi? Katika Agano Jipya. Usiabudu Mungu mwingine ila mimi. Mathayo 4:10 na Ufunuo inasema hivyo. Watoto wadogo msijihusishe na sanamu. Yohana inasema hivyo, Matendo inasema hivyo. Jina la Bwana na mafundisho yake yasikufuriwe. Timotheo inasema hivyo pia. Sabato ni kwa mwanadamu na sio mwanadamu kwa Sabato. Kwa hivyo hivyo mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato. Marko inasema hivyo na Waibrania inasema hivyo. Waheshimu baba na mama yako. Mathayo inasema hivyo, Waefeso inasema hivyo. Usiue. Warumi inasema hivyo. Yakobo inasema hivyo. Usizini. Mathayo 19:15. Usiibe. Warumi. Usiseme uongo. Warumi inasema hivyo 13:9. Usitamani. Warumi 7:7. Kwa hivyo uko na tatizo ikiwa utasema kwamba sheria iliondolewa katika Agano Jipya, kwa sababu utaipata pate katika Agano Jipya. Kwa hivyo wako katika tatizo. Kwa hivyo hatuwezi ondoa amri ya Mungu. Patakatifu iliwekwa katikati ya watu, Yesu yupo katikati ya watu wake. Hiyo ndio mfano ulivyo. Injili ya milele haijawahi kubadilika. Mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu ililetwa kwa kuhani mkuu na ilikufa kwa niaba ya ule mdhambi. Na kila Myahudi hapo siku zilizopita aliokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna kitu kwamba ati Myahudi alikuwa chini ya sheria na sisi tuko chini ya neema. Na kwa nini basi Myahudi alileta mwana kondoo? Kwa sababu alikuwa chini ya neema. Kwa sababu alikuwa chini ya neema, ndiposa tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yohana wa kwanza 1:29. Watoto wangu nawaandikieni mambo haya kusudi msitende dhambi, lakini ijapotokea mtu akatenda dhambi, tunaye mmoja ambaye hutuombea kwa Baba, ndiye Yesu Kristo aliye mwadilifu kabisa. Kitabu hicho cha Yohana. Nilikuwa nazungumza na Muislamu mmoja na akaniambia, nyinyi wa Kristo mna maisha rahisi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nyinyi wa Kristo mnapenda kufanya chochote mnachokitaka na kutenda dhambi, na baadaye mkasema nisamehe, na baadaye basi mkaondoka.
We can't.
Hatuwezi fanya hivyo.
I said, yeah.
Wakasema hiyo ndio Ukristo ndio wanaofanya. Ukristo umekuwa hivyo.
Sad to say.
Naona aibu kwa sababu ni kweli.
Is that real?
Na je, ni Ukristo wa kweli? Je, Kristo alikufa ili tuzidi kutenda dhambi? Sidhani hivyo. Ukristo wa kweli ni kukubali kafara ya Kristo Yesu na kumwomba aweze kuosha tabia zetu kutoka katika kiburi chetu na kukubali udhaifu wetu na dhambi zetu na kumshikilia yeye aliye mtetezi. Hiyo ndio tumaini pekee. Unajua kwamba tuna bahati nzuri kwamba hakimu ndiye mtetezi wetu. Je, unaweza fikiria jambo zuri kama hilo? Kwamba hakimu atakayetoa hukumu kwa ajili yako ndiye mtetezi wako. Kuhani anasema, hakimu anasema kwamba nimekupata na kosa hilo hilo, na hakimu huyo anasema kwamba nimelipa gharama. Jambo kubwa na la kupendeza.
But did you then?
Je, baadaye unasema asante, unasema asante na kusema unampenda Mwokozi, kwamba unaacha kufanya ulichokuwa unafanya hapo awali, na ikiwa basi utasamehewa kutoka kwa jela kwa makosa fulani uliyofanya, je, sio vizuri kusema kwamba narudi kufanya vile nilivyokuwa nimetenda? Kuna watu wanaofanya hivyo. Je, ama si bora kusema kwamba nimepata msamaha, sitarudia jambo hilo? Je, wewe utachukua gani? Bila shaka hii hapa. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Ikiwa tutatubu dhambi yetu, ni mwaminifu kutusamehe dhambi zetu na kutuosha kutoka kwa maovu yetu yote. Yohana wa kwanza 1:9. Nilikuwa nazungumza na mhudumu mmoja akaniambia kwamba amri imeondolewa na wewe ni mzushi tu. Na nikamwambia kweli? Je, ungependa nimchukue mke wako jioni ya leo? Neno hilo ni kali kwa sababu mke wangu alikuwa pamoja naye, nisingesema hivyo. Lakini ukweli ni kwamba sema hapana. Kwa hivyo, je, nikimuua mmoja wa wenu? Na je, nikichukua gari lako? Na je, nikapitia amri 10 yote? Akaniambia zipo. Tatizo ni gani? Tatizo ni amri ya Sabato, sio zile 9. Lakini kwa sababu hakuna ubishi hapa, wanaotoa zote ili kutoa ile moja. Tukitubu dhambi zetu ni mwaminifu na atatusamehe dhambi zetu na kutuosha kutoka kwa dhambi zetu zote. Hii ndiyo kitovu cha malaika wa kwanza. Tunaishi wakati wa hukumu na kuna injili ya milele ambayo haijawahi badilika. Tumeiondoa, tumeiharibu haribu, tumeikata nusu. Lazima tuirejelee jinsi ilivyo, na lazima tukubali yeye aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi za maji. Lazima tufanye hivyo, na hiyo ndio malaika wa kwanza, na baadaye malaika wa pili akafuata.
The second angel's message,
Malaika wa pili ujumbe wake unatisha mno.
frightening message. You see,
Unaona kwamba unapokataa ujumbe wa malaika wa kwanza, kwa hivyo unakataa nuru, na ikiwa utakataa nuru, mwishowe utakuwa wapi?
then you are rejecting you will sit where?
Utakuwa gizani.
What is the second angel?
Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa pili unasema nini?
They followed another
Malaika wa pili alimfuata huyo wa kwanza akisema, umeanguka na Babiloni mkuu umeanguka.
because she made
Babiloni ambaye aliwapa mataifa yote wanywe divai yake, divai kali ya uzinzi wake.
Revelation.
Ufunuo 14:8.
That's the second angel's
Hiyo ni malaika wa pili. Ni ujumbe mkuu na ni ujumbe ambao lazima uende katika ulimwengu wote.
And this is a message. What point is there?
Kwa hivyo kuna haja gani ikiwa nitaenda duniani na kuambia kwamba dunia Babiloni imeanguka?
Would that make any...
Nitakuwa nimeleta tofauti gani?
Wouldn't I have to explain?
Je, haifai kwamba niweze kuwaeleza Babiloni ni nini kabla sijawaambia kwamba imeanguka?
Absolutely.
Wazi kabisa. Watu hawajui Babiloni ni nini. Kwa nini niwape ujumbe huu? Babiloni ni nani? Na lazima tuende katika Babiloni ya zamani ili tuweze kujua Babiloni ni nini. Babiloni ilikuwa nini? Ilikuwa ni mfumo wa dini ambayo
Attractive.
iliwavutia sana Waisraeli, na walikwenda na wakafuata dini hiyo mara 9 ya 10 zaidi ya dini yao.
Times out of 10.
Walirudi Babiloni sana. Kwa nini? Kwa sababu ni ya kuburudisha, ni njia yako kumfikia Mungu badala ya kusikia neno lake. Mvinyo wa Babiloni. Mvinyo wa Babiloni ni nini? Ni mafundisho ya uongo. Katika kitabu Selected Messages ukurasa wa 68, mvinyo wa Babiloni ni kuinua sabato ya uongo juu ya ile sabato ya kweli aliyoibariki Mungu na kuitakasa kwa ajili ya wanadamu, na pia kutokufa kwa nafsi. Uzushi huu na kukataa kweli imeibadilisha kanisa kuwa Babiloni. Wafalme, wafanyabiashara, watawala na viongozi wa dini wapo katika umoja wa kifisadi. Ni kweli kanisa ya leo inafuata, yani viongozi wa dunia hawafuati kanisa. Ufunuo 16, 13, 14. Kisha nikaona mapepo wabaya watatu walio kama vyura wakitoka katika kinywani mwa yule joka, kinywani mwa yule mnyama na kinywani mwa yule nabii wa uongo. Hawa ndio roho za mapepo wafanyao miujiza, ndio wanaokwenda kwa wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya pamoja kwa ajili ya vita kuu siku ile ya Mungu Mwenyezi. Ufunuo 16, 13, 14. Jambo la kutisha.
In actual fact, we're talking
Na ni kweli kabisa tunazungumzia mfumo wa Babiloni ambaye iko na vipengee vitatu na zinaongozwa na roho wachafu kama vyura.
frogs were one of
Vyura vilikuwa ni moja ya mapigo katika Misri, kwa sababu vyura vilikuwa ni mungu pale katika mifumo ya Kimisri. Kwa hivyo hapa wapo na kutoka katika kinywa cha yule mnyama, kinywa cha yule joka na nabii wa uongo. Hizi vipengee vitatu ni roho ya mashetani ikifanya miujiza.
counteracting that here.
Kukabiliana nazo, hapa ndipo penye subira ya watakatifu wao wazishikao amri ya Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. 14:12 Ufunuo. Ujumbe 2. Je, hawa ni nani? Huyu kuna mwanamke Babiloni ambaye wanamwabudu huyu mwanamke. Kwa hivyo Babiloni ya zamani ilikuwa na vipengee vitatu: mnyama, yule joka na nabii wa uongo. Na tumeweza kuzungumza kuhusu mambo haya sana katika hotuba hizi. Hapa kuna vyura vya shaba na inapatikana pale Japan,
The worship of their
ambapo wanawaabudu ambaye ni baba, mama na mtoto, kama vile Isis na Osiris, na wanaabudu vyura hawa pale nje. Ibada hii haijamalizika, ni ibada ile ya zamani ya Kibabiloni. Vyura vya chuma hufunganisha jua na maji ikiwakilisha uzazi. UNESCO inatuambia hivyo.
What is the dragon?
Je, joka ni nini? Joka inatambulishwa kwa Biblia kama shetani, yule joka wa zamani. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinahusiana na umizimu, ambapo nguvu za mapepo zinafanya kazi moja kwa moja na binadamu, ni sehemu ya mfumo wa joka. Kwa hivyo itajumuisha kwa mfano uchawi. Je, uchawi unapoteza? Uchawi unahusiana nini na kanisa? Je, ikiwa kanisa itasema kwamba lazima tuwasiliane na mapepo, jinsi ambavyo kanisa la Uingereza linavyosema, je, hiyo sio uchawi ambao umeingia kanisani? Je, si mfumo wa Kibabiloni imeingia katika kanisa? Hawa ni kina nani? Yaani makasisi hawa Warumi wanaoranda wakijihusisha na uchawi na kuendesha kisiri harakati za kizazi kipya, yani wana New Age. Je, falsafa za kisasa Ayn Rand, faida katika ubinafsi?
Je, kuna faida katika ubinafsi? Hapana, lakini kwa mtazamo wa kibinadamu kuna faida katika ubinafsi. Robert Schuller anafundisha kujiamini
What you really
kwamba hiyo ndio unayohitaji na sio kumwamini Mungu, ni kujiamini wewe peke yako. Nadhani kwamba lazima yeye ainuke na sisi tushuke chini. Je, unajua jambo ambalo ni siri? Na ni kwamba ukweli katika makosa ni kama hivi, wanafanana hivi. Unajua kwamba ikiwa utataka kuacha kujiamini kwako kwa Kristo ambaye atainuka na kuongeza heshima yako, inashangaza na ishangaza, fikiria hilo, kwa sababu uko na Mungu wa ulimwengu akikukubali kama mtoto wake, na unakuwa mwana ama binti wa yule aliye juu na mkuu kuketi katika kiti cha enzi pamoja naye.
acknowledging you as become
Na ni jambo zuri la kupendeza, ni jambo kuu la kupendeza.
But you have to learn.
Lakini lazima ujifunze unyenyekevu kutoka kwake ili uweze kukubalika. Hapa tunajifunza kitu kingine.
What about
Je, kuhusu mambo tuliyosikia kutoka kwa huyu mwanadada Jay-Z Knight, anasema wewe ni Mungu, sahau Yesu Kristo, yeye ni mojawapo wa makutano.
heard
Umizimu katika namna zake zote, ambapo binadamu anajifanya kama Mungu ili aweze kuabudiwa. Kwa hivyo tuna wafalme Mungu wakina Dalai Lama na watu hao wote katika mifumo ya dunia hii, na mifumo hii ya ibada ya dunia hii inakuja pamoja katika Umoja wa Mataifa kufanya dini moja kubwa ya muungano, na lazima tukubali miungu haya wote wanaowatawala. Nina tatizo kuhusu hili. Je, nitakubalije miungu ambayo inainua ubinafsi ikiwa naabudu Mungu ambaye anasimamia unyenyekevu? Hizi mbili haziendani, lakini wote wanakuja pamoja katika mfumo mmoja mkubwa. Bhagwan Shri aliabudiwa kama binadamu. Je, inakupa heshima? Inakutoa heshima yako. Ama Maitreya alipotokea pale Nairobi na watu wakamwabudu kama Kristo Yesu. Tunaambiwa kwamba katika makanisa ya siku hizi Harry Potter ni mtu maarufu na watoto huvaa kama Harry Potter, wanakuja kujifunza tabia zake makanisani. Hii ni uchawi. Kwa hivyo, je, kanisa haijaingiza uchawi katika mifumo yake? Ndiyo ama hapana? Inayavumilia mambo haya. Kuna makanisa mengi ambaye yanatisha mno wanapoona mambo haya. Je, Mungu anaruhusu haya yakuwe mabaya ili waweze kuamka na kuona nini kanisa imekuwa, na kwamba kanisa imekuwa Babiloni kwa kuruhusu mifumo ya joka katika madhabahu yake. Je, umizimu wa kisasa? Kuna wale madada wa Fox walianza kwa kupiga piga tu, na baadaye ikakuwa ni mazungumzo na mapepo na ibada ya mashetani.
Started with a rapping. Eventually it we saw that the
Tuliangalia mambo haya kwamba walioanzisha harakati za Kikristo za kisasa,
organization
ile shirika ya kutafiti mapepo, ambapo maaskofu wakubwa kama wale Westcott na Hort ambao waliandika Biblia tena, ikiwa unapenda, walikuwa na vyama vya mapepo waliozungumza na roho.
spiritualism
Je, huo sio umizimu katika kanisa? Umizimu husema wafu bado wana ufahamu mwingi kuliko walio hai. Joka akamwambia mwanamke, hamtakufa hakika, Mwanzo 3:4. Katika sehemu hii, kama ilivyo katika sehemu zingine za Biblia, Shetani alisema ukweli na Bwana alikosea. E.W. Sprague, mwana mizimu.
don't mince words. The fundamental
Kanuni ya kimsingi wa umizimu ni kwamba wanadamu hupona kifo cha kimwili kwa hali isiyojulikani. Twaweza kuwasiliana na waliotutangulia. Huyu ni J. Arthur Hill, mwanamizimu, History, Phenomenon and Doctrine, ukurasa wa 25. Hii ni umizimu duniani. Biblia inatuambia kwamba unapokufa umeshakufa. Tumaini lako ni katika ufufuo. Hiyo ndio tumaini pekee. Umizimu udai kwamba waliokufa waweze kunena. Hamna kifo makaburini. Mara nyingi huongea na wafu. Sina shaka kwamba watu huishi baada ya kufa kwa sababu huzungumza nao mara kwa mara.
Huyu ni Sir Oliver Lodge akisema hayo.
Modern kings do it all.
Huyu ni wafalme wa kisasa wanafanya mambo haya. Mkuu Charles huwa anazungumza na Barton ambaye amekufa kwa muda mrefu, na yeye ndio mkuu wa kanisa la Uingereza. Je, hiyo sio umizimu ndani ya kanisa? Ndio ama hapana? Ni kweli kwamba kuna umizimu ndani ya makanisa. Progressive Thinker, Mei 18, 1929. Kazi ya umizimu ni kuondoa hofu ya mauti iliyo njia ya kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Inafundisha kwamba mauti sio kukoma kwa maisha bali kubadilika kwa hali. Umizimu ni ujumbe wa Mungu kwa wanadamu kwamba hamna kifo. Hiyo inamfanya nini Mungu? Inamfanya kuwa mwongo. Hiyo ni kweli. Waliokwisha kufa wangali wanaisha. Kuna tumaini kwamba wafu waliokufa wakiwa wa dhambi, nafsi za wengi zitapita kupitia vizazi kufikia kimo na utukufu, ambapo Mungu ni upendo na pendo ni Mungu. Dunia pale nje inaishi katika uongo. Nina mambo mengi kuhusu mazungumzo ya mapepo, kwa mfano vile ambavyo huyu Cecil Rhodes ambaye amekwisha kufa anazungumza na wanamizimu na anawaambia kuhusu vyeo vilivyo katika upande ule mwingine na yule mtu mwovu zaidi katika ulimwengu huu. Kulingana na hawa wanamizimu, wanasema kwamba ni wakuu kuliko Yesu Kristo katika upande ule mwingine. Wanasema Adolf Hitler ni mkuu sana kuliko Yesu Kristo kwa sababu alikuwa na uzoefu hapa duniani aliyoipata. Je, unaamini mambo haya? Haya ni mambo makuu, mafundisho makali, mafundisho ya mashetani ambayo yanafundishwa katika makanisa, kwa sababu makanisa yote duniani siku hizi yanafundisha mafundisho kama haya ya kwamba kifo hakipo. Je, Alice Bell alizungumza na nani alipokuwa anazungumza na Djwhal Khul? Ikiwa waliokufa wanasubiri ufufuo, Djwhal Khul ni nani? Ye ni pepo. Hivyo ndivyo alivyo. Hapa ni tovuti rasmi ya kanisa ya shetani, na huyu bwana hapa anaitwa la Anthony LaVey. Je, wana mafundisho mazuri? Ndiyo, lakini kanisa la shetani inakubalika katika dunia, ikisimama pamoja na makanisa mengine katika jamii ya makanisa.
What is light and dark?
Je, nuru na giza zinaambatana? Je, dunia imechanganyikiwa? Huyu ni kuhani mkuu wa mashetani na amewaua wanadamu wengi kwa kafara, na ana ishara za kimashetani. Na Biblia ya mashetani yasema nini? Anton LaVey anasema nini? Shetani anawakilisha anasa badala ya kuacha. Shetani anawakilisha hali halisi badala ya ndoto tupu. Shetani anawakilisha hekima isiyo na uchafu badala ya unafiki wa kibinafsi. Shetani anawakilisha wema kwa wale wanaostahili kuliko kupoteza mapenzi kwa wasioshukuru. Hiyo ni Biblia ya kimashetani. Unajua nini? Ufalme wa Mungu unaundwa na watu kama hawa. Hebu ende kwa njia ukachukue viwete na watu ambao wasiofaa. Huwa tunawadharau. Hapana, hapana, wapende. Wachukue katika mikono ya kanisa, kwa sababu watakuwa sehemu ya ufalme wa mbinguni. Hebu shetani acheke kuhusu unyonge wetu, kuhusu akili zetu ndogo na miili yetu iliyodhoofika. Hajaona mambo. Hebu angalia wakati tutakapobadilishwa na kupokea kitu ambacho Mungu ametuahidi, atahukumiwa wakati huo. Kwa hivyo shetani anawakilisha kisasi badala ya kugeuza shavu lingine. Shetani anawakilisha uwajibikaji kwa wanaowajibika badala ya kujali wanaotegemea. Shetani anawakilisha wanadamu kama wanyama wengine, wakati mwingine bora zaidi ya wale wanaotembea kwa miguu minne, aliye kwamba baada ya kubadilika badilika kiroho na kiakili akawa mwenye matatizo sana. Kwa hivyo sisi ni miungu. Fundisho lile lile. Shetani anawakilisha wale wote wanaoitwa wa dhambi kwa sababu wanaongoza kufikia kutosheka kimwili, kiakili na kihisia. Shetani amekuwa rafiki mkubwa wa kanisa kuwahi kuwepo kwa sababu amelishughulisha kwa miaka mingi. Hiyo ni Biblia ya Anthony LaVey. Ikiwa utaitazama, je, mambo gani ambaye ameingia katika kanisa ambaye anapatikana katika Biblia hii? Inashangaza sana. Jicho la kuona la Lucifer, na kuna mambo ya kushangaza, kabari la jicho, kuna kitu hiki kidogo hapa, jicho la shetani.
Je, unajua kwamba hii ndilikuwa mchezo wa kompyuta ya kwanza ikiitwa Pac-Man? Yaani hiyo kelele. Unakumbuka hiyo? Na kuchukua kila kitu? Ndio.
Component is everything that has to do
Kwa hivyo umzimi, yaani sehemu hiyo ya joka, ni chochote kile ambaye inajihusisha na mambo ya kimashetani, ambayo imejificha kama ya kanisa na wakati fulani kama ya kimashetani kabisa kabisa, na wote wanakubalika katika Babiloni. Je, yule mnyama ni nani? Ni Ukatoliki.
applied to the beast
Biblia inasema hivyo. Sifa zote za upapa ni za huyu mnyama.
world religion
Yeye ndiye aliye na alama ya Horus, na dini za dunia hizi zitakuwa chini yake. Yeye ndio kila kitu kwa wanadamu. Pale anapokea tilak katika Uhindu, pale anabusu Koran. Tumeweza kuzungumzia mambo haya. Kristo aliyekufa hawezi zungumza.
literally a morsel of bread.
Mwili wa Kristo kama Mungu akimuunda Mungu kutoka katika mkate.
To him, he doesn't answer.
Je, aweza kukuokoa? Hapana. Niamini, nilijaribu kuzungumza naye lakini hakujibu chochote. Naam. Maria kuchukua mahala pa Yesu, hiyo ni nembo ya Vatican. Joka katika hiyo nembo, Vatis, Mungu, Kan, joka, yani joka wa kiungu. Kwa hivyo watafuata huyu mnyama. 13:4 Ufunuo, watu waliabudu lile joka kwa sababu lilimpa huyu mnyama uwezo wake, wakamwabudu pia huyo mnyama wakisema, nani aliye kama huyu mnyama? Ni nani awezaye kupigana naye? Kwa hivyo ikiwa tutakubali Rumi kama kiongozi wa makanisa yote, ni kusema kwamba tunakubali uongozi wa Babiloni badala ya uongozi wa Yesu Kristo.
Only seek the greater
Lengo la Wajesuit ni nini? Kulingana nao wanatafuta utukufu wa Mungu, lakini ukichunguza kweli utagundua lengo lao ni mamlaka ya ulimwengu. Wamejitoa wakfu kwa Papa na bila wao wasingekuwako, kwa sababu Katoliki unatambuliwa na wao. Wamekuwa wasiri wakubwa na kuleta mapinduzi kwa jina moja. Wao ndio wanaoitawala dunia.
fact. All these revolutions we spoke about, all this death.
Jambo hili ni kweli. Mapinduzi haya ambayo tumeyazungumzia, vifo hivi na machafuko haya yapo yanadhibitiwa na yao, kwa sababu kwa kuleta machafuko wanaweza kuunda mfumo mpya duniani wanaoutaka, na hivyo tutakuwa chini yao. Kwa hivyo hiyo ndio sehemu nyingine ya Babiloni. Huyu ni nabii wa uongo, inatisha mno. Na alimuona mnyama mwingine akitoka ardhini, na alikuwa na pembe za mwana-kondoo. Hiyo ilikuwa ni mfumo wa Kikristo, lakini alinena kama joka. Tuliweza kujifunza katika Ufunuo 13, ilikuwa ni taifa la Kiprotestanti na Marekani ikichukua nguvu, ikitengeneza ile sanamu ya mnyama, ikifanana na ule mnyama. Na Uprotestanti ambayo inasimamia uhuru na haki, na siku hizi ni Freemason fiche. Angalia sanamu hiyo ni ya Kimasoni, muungano mtakatifu ambayo ni muungano usio takatifu. Kutenga kanisa na serikali ni mfano uliotolewa kwa historia mbaya. Kwa hivyo watu wanarudi Rumi na makanisa ya Kiprotestanti wakaweza kuchukua sifa za yule mnyama, na kanisa la Uingereza hapa ikabadilika, ikabadilisha uso wake, ikafanana na ule mnyama. Tuliweza kuzungumzia mambo haya na tuliangalia mafundisho yao yote na jinsi ambavyo inaenda kinyume na Biblia, kitu ambavyo shule alisema na kitu ambacho Biblia alisema na mambo haya. Shule alisema kwamba twaweza kusali Baba yetu uliye mbinguni, jina letu litukuzwe. Kuzaliwa upya inamaanisha kubadilishwa kutoka kujiamini chanya hadi kujiamini hasi. Dini ambayo msingi wake ni ubinafsi, dini ambayo nyendo zake ni za kilimwengu, dini ambayo inamheshimu mwanadamu na kumfanya kuwa Mungu, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi na lazima iitwe kwa jina lake linalofaa. Iwe kwamba Billy Graham anaikubali ama hapana, Biblia na Biblia peke yake. Awe ameketi pamoja na Papa au la, awe ameikubali au la, haijalisha.
Je, harakati za kikarismati anaposema mimi ndiye, utabasamu na kusema mimi ndiye pia?
Promise keepers,
Je, hii ni Ukristo? Sidhani hivyo.
and we have a
Hawa wenye ahadi hawa wenye Kenneth Hagin na Obelisks, na tuna maana ya utaua, lakini nakataa nguvu zake, inatisha mno. Wakina Benny Hinn wanaosema mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Usiseme ni naye, sema mimi ndiye. Wewe ni kila kitu aliye na atakachokuwa.
So what is this?
Je, huu ni Ukristo? Sidhani hivyo. Kwa hivyo hii ni nini? Hii ni unabii wa uongo. Hawa ni manabii wa uongo, wanafundisha uongo mtupu. Lazima uwekwe wazi. Kwa hivyo kipengee cha joka yapo katika makanisa, kipengee cha yule mnyama kipo katika makanisa, na kipengee cha yule nabii wa uongo ipo katika makanisa. Lazima uwekwe wazi kwa kile ambacho ni kile. Na ujumbe unaenda duniani kwamba Babiloni sio jinsi ambavyo inaonekana, imeanguka.
Now, do you think the churches will accept
Na baadaye malaika mwingine akafuata. Je, unadhani kwamba makanisa yatakubali onyo hii? Ndiyo ama hapana? Hapana, hawataikubali. Je, watu wataikubali?
the third angel's message?
Ndiyo. Asante sana, kwa sababu mahubiri yangu yatakuwa bure. Ujumbe wa malaika wa tatu unasemaje? Ufunuo 14:9, na malaika watatu walifuata hao wawili akisema kwa sauti kubwa, yeyote aliyemwabudu yule mnyama na sanamu yake na kukubali kutiwa alama yake juu ya paji la uso wake au juu ya mkono wake, yeye mwenyewe atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake bila kuchanganywa na maji. Mtu huyo atateseka ndani ya moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Hakuna ujumbe ambao umewahi kuhubiriwa kama huu kutoka kwa Mungu. Ni jambo kuu, ni jambo kuu ndugu zangu. Na tumeweza kuzungumzia jambo hili hapo awali kwa sababu tumezungumzia alama katika vipaji na katika mkono, na tumezungumzia Ufunuo 13. Ningependa niwarudishe pale. Je, ilikuwa ni nini? Ilikuwa inazungumza nini? Yeye atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu ambayo imemwagwa bila huruma kwa wakati huu, bila huruma yeyote, yaani uharibifu wa jumla. Katika kikombe cha hasira yake, yeye atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu na atateseka mbele ya malaika na mwana kondoo. Kuna mambo makubwa kuhusu haya. Moshi wa moto wao unateseka kupanda juu milele na milele, na hawana kupumzika watu waliomwabudu huyu mnyama na sanamu yake na kutiwa alama ya jina lake. Je, milele na milele inamaanisha nini? Itachukua hotuba mbili ili tuweze kuzungumzia mambo haya, mbili ya mwisho, na baadaye tutakuwa na amani ya milele. 14:9-10. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, kwa siku sita utafanya kazi zako, lakini siku ya Sabato ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Kutoka 28-11. Kumbuka kwamba ni ishara kati yangu na Bwana, na alipumzika katika siku ya saba na akaweza kuburudika na ikawa alama. Kwa hivyo Mungu ana alama ambayo ni Sabato, na lazima tuelewe alama ya Mungu ni Sabato, na tuliweza kujifunza mambo haya katika Ufunuo sura ya 13. Mungu alinipa mbao mbili za mawe yaliyoandikwa kwa kidole chake. Usingeichezea. Kumbukumbu la Torati 9:10. Kwa hivyo alama ya Mungu ipo katika moyo wa sheria ambayo ni Sabato, na inaipa nguvu kwa sheria yote.
Quite clear.
Je, tunaokolewa kwa kutunza sheria? Hapana. Hebu tuelewe jambo hili wazi. Lakini bila kuitunza sheria, je, tutaokolewa? Hapana. Unaangalia. Kwa hivyo lazima tuulize haya maswali yote. Pointi ni hapa kwamba ikiwa hatuokolewi kwa kutunza sheria, je, tunaokolewaje? Tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa neema 100%. Neema inatuokoa. Kwa hivyo ikiwa basi nitatunza sheria, ninakubali nini kwa kutunza sheria?
Than myself. Is that correct?
Nakubali mamlaka makuu kuniliko. Je, hiyo ni kweli? Ikiwa nitatunza sheria, nakubali nguvu za juu kuniliko mimi, na ikiwa nitatunza jinsi alivyosema, nakubali ukuu wake. Je, hiyo ni hakika? Kwa hivyo haki ya nani nayoikubali?
Ni haki ya Kristo. Kwa hivyo usifikirie kwamba naposema kwamba tunza sheria wewe ni mtu mwenye msimamo mkali. Hapana. Kwa kweli ni kwamba kwa kutunza sheria, ikiwa utatenda wema, unaendekeza haki kwa neema, kwa imani, kwa sababu unakubali ukuu wake katika maisha yako na unakubali kutegemea kwako juu yake na unaenda sawasawa na mapenzi yake, kwa sababu unakubali ukuu na uelewa wake. Je, hiyo ina mantiki? Kwa hivyo unapokataa amri za mwanadamu na kukubali amri za Mungu, unakubali kwamba unamtegemea yeye na unakubali haki yake kwa imani. Kwa hivyo alama ya mnyama, ujumbe wa alama ya mnyama inahusu haki kwa neema na utii kama matokeo. Rahisi jinsi ilivyo. Lakini Bwana muumbaji mbingu na nchi, hiyo ndio stempu yake, jina lake, cheo chake na himaya yake. Niliwapa sabato zangu ili iwe ishara kati yangu na wao, ili wajue kwamba mimi ni Mungu niwatakasaye. Kwa hivyo haki yako inatoka wapi? Kutoka kwake, sio kutoka kwangu. Hiyo ni haki kwa imani. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu ni haki kwa neema wazi. Inaweza kuonekana kama mwenye msimamo mkali ikiwa utataka kufanya hivyo, lakini kwa kweli kitu ambacho unapofanya kwa kutunza sheria, ikiwa utaielewa vema, ni kukubali mamlaka ya juu. Kwa hivyo itakuwa mtakaposikiliza amri zangu kwa umakini nilivyoamrisha leo, jihadharini mioyo yenu isije ikadanganywe na mkageuke na kuabudu na kutumikia miungu mingine. Mtazitia maneno haya mioyoni mwenu na rohoni mwenu, kuzifunga kama ishara katika mikono yenu, katika vipaji vya nyuso yenu. Kumbukumbu la Torati 11:13-20. Kwa hivyo lazima tutende wema na tuweze kufikiria vema. Kwa hivyo alama ya mnyama Jumapili ni alama ya mamlaka yetu. Anasema hivyo kanisa iko juu ya Biblia na kuhamishwa kwa Sabato ni hakikisha mamlaka hayo. Catholic Record, Septemba 19, 23. Alichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili ya Kikristo. Kwa hivyo Jumapili ya kipagani iliyokuwa wakfu kwa badla ikawa takatifu kwa Yesu Kristo. Anakubali hilo, anasema bila shaka kanisa Katoliki inadai kwamba mabadiliko huo ni kazi yake na kazi hiyo ni alama ya nguvu yake ya kikanisa. Kwa hivyo sio swali la kuhusu siku, ni kuhusu ukuu. Ikiwa utakubali mfumo huu, ni kuinua sheria za kibinadamu, na kitu nachokisema ni kusema kwamba napokea utakaso wangu kutoka kwa nani? Kutoka kwa kanisa. Na hivyo ndivyo anavyotaka. Hakuna kanisa ambaye aweza kunitakasa, hata ile ambaye nilipo ndani. Hakuna kanisa ambaye inaweza kunitakasa. Ni Yesu Kristo tu ndiye aweza kunitakasa. Ndivyo ilivyo, hakuna mtu mwingine. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato ukaitakase. Kanisa Katoliki inasema hapana. Kwa nguvu yangu ya kiungu naibadilisha Sabato na kuamrisha utunzaji wa siku ya kwanza ya juma. Cha kushangaza, dunia ya kistaarabu inainama chini ikitii amri ya Kanisa Katoliki takatifu. Kwa hivyo hawa watu wana kiburi sana, wana kiburi kabisa. Kwa hivyo namkubali nane? Nguvu za kidunia ama nguvu za kimbingu? Hiyo ndio swali. Chagua ambayo utamkubali, Mungu ama mwanadamu. Nguvu ya utakaso kupitia kwa Mungu ama nguvu ya utakaso kutoka kwa mwanadamu ambayo inaleta mauti. Pope Pius aliamriwa na baraza ya Trent, Papa ilipendekeza kanisa la Mungu kwamba sherehe za kidini za Sabato zihamishwe hadi siku ya Bwana. Na cha kushangaza ni kwamba dunia nzima inafuata huyu mnyama. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu ni kwamba usikubali sheria za binadamu ziwe kuu kuliko zile za Mungu. Mtihani utakuwa ni Sabato.
To control your buying and selling.
Je, wataweka chip fulani katika mikono labda ili kuweza kudhibiti kuuza na kununua, lakini hiyo chip sio tabia yako ya utii. Tabia ya utii ni utii kwa amri za Mungu. Lazima iwe katika vipaji na katika mikono. Kanisa Katoliki inafurahia ikiwa iko katika mikono yako au katika kipaji.
Biblia inasema kwamba yafunge katika vipaji na katika mikono. Alama ya mnyama lakini ipo katika vipaji au katika mkono. Kwa nini kuna tofauti hapa? Kwa sababu kanisa Katoliki inakubali ikiwa utaitunza kwa sababu umeamini kwamba ni kweli, lakini itaridhika ikiwa utatenda kwa sababu umeshurutishwa bila kukubali chochote. Ni kutii, wanahitaji hivyo tu. Lazima umtii Mungu. Hapa ndipo subira watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo ujumbe huu utatiwa nguvu katika Ufunuo 18. Baada ya haya naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni akiwa na nguvu nyingi, na ulimwengu ukaangazwa kwa utukufu wake. Naye akapaza sauti akisema, Babuloni, Babuloni umeanguka. Hebu tazama nini imekuwa? Amekuwa makao ya mashetani na eneo la kila roho mchafu na viota vya ndege wachafu na wachukizao. Kwa hivyo unapomkataa Mungu, basi unapokea mapepo. Kwa sababu mataifa yamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake, na wafalme wa ulimwengu wamefanya uasherati naye, na wafanyabiashara wa ulimwengu wametajirishwa naye. Na nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ondokeni kati yake enyi watu wangu, wala msishiriki dhambi zake na kupokea mapigo yake. Kwa hivyo Mungu atawaita watu wake kutoka Babiloni. Lazima waondoke pale. Lazima waangalie kwamba mifumo ya kidunia hii imeweza kujengwa ambayo haiongozi katika haki. Msiwe na ushirika na matendo maovu ya giza, bali myaweke wazi. Waefeso 5:11. Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe mkuu wa maonyo katika ulimwengu. Ni ujumbe mkuu na ni ujumbe mgumu na isiyo na umaarufu. Na kutakuwa wakati wa dhiki kuu ambayo haijawahi kuwako kuanzia mwanzo hadi sasa. Wakati ambapo ujumbe huu unamalizika, dunia hii haitaonekana tena. Yeye aishie mahali pasiri pa yeye aliye juu ataishi katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Zaburi 91:1. Ikiwa utamchagua Mungu, hakuna haja ya kuogopa, atakutunza. Ahadi ameahidi atafanya hivyo. Hakukuahidi maua kwa sababu yeye sio muongo. Hakukuahidi utopia na kuileta. Anasema kwamba itakuwa ngumu, lakini nitaweza kukulinda. Na baadaye amri itatoka, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu. Yeye aliye mwenye haki na azidi kuwa na haki, na yeye aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Muda wa huruma imekwisha, lazima uamuzi ufanyike. Naam. Na baada ya haya nalimuona malaika akishuka kutoka mbinguni akiwa na nguvu nyingi, na dunia ikaangazwa na utukufu wake. Watu wa Mungu wataondoka kutoka Babiloni. Na alisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafaao kwa Bwana kutoka sasa, maana Roho asema watapumzika kutoka katika kazi zao, na matendo yao yanawafuata. Nalitazama na kuona wingu jeupe, na juu ya wingu hilo aliketi mmoja kama mwanadamu, akiwa na taji ya dhahabu na mikononi mwake mundu mkali. Ufunuo 14, 13 na 14. Je, mundu ni wa kufanya nini? Mundu ni wa kuvuna. Ni wakati wa mavuno. Ikiwa utakuwa umekufa, ni mbaraka kwako, kwa sababu Bwana atakufufua. Hakuna haja ya kuogopa. Ikiwa uko hai, ni mbaraka pia, kwa sababu utamwona akija. Tukitazamia tumaini la heri kuonekana kwa utukufu kwa Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Tito 2:13. Kwa hivyo hiyo ndio jambo linalofuata. Ni ujumbe wa mwisho wa maonyo katika ulimwengu, Kristo akirudi tena. Siku ya ghadhabu yake imefika, na nani awezaye kusimama? Ni swali ambalo lazima tujibu. Ufunuo 6:17. Tutaizungumzia kwa undani baadaye. Kisha malaika mwingine akatoka hekaluni kwa sauti kubwa akamwambia yule aliye wameweka juu ya mwingo, tafadhali tumia mundu wako ukavune mavuno, maana wakati wa mavuno umefika, mavuno ya dunia yameiva. Na yule aliyekuwa amekaa juu ya wingu akautupa mundu wake duniani, na mavuno ya dunia akavunwa. Hekalu Mbinguni ikiwa na mundu mwenye makali. Kisha malaika mwingine msimamizi wa moto akatoka madhabahuni akamwambia kwa sauti kubwa yule malaika mwenye mundu mwenye makali, natia huo mundu wako mkali ukakate vichala vya mizabibu ya dunia, maana zabibu zake zimeiva. Kwa hivyo kuna mavuno ya kwanza na kuna mavuno ya pili. Basi malaika huyo akautupa mundu wake duniani, akakata zabibu za dunia, akazitia ndani ya chombo kikubwa cha kukamulia zabibu, chombo cha ghadhabu ya Mungu. Zabibu zikakamuliwa ndani ya hicho shinikizo liliko nje ya miji, na damu ikatoka katika shinikizo hilo mtiririko mrefu kiasi cha mita 300 na kina chake kiasi cha mita 200. Mvinyo ni mafundisho, na kuna mafundisho ya dunia na yaliyo kinyume na mafundisho ya mbinguni. Na mafundisho haya yataweza kuzika wale wapanda farasi. Kumbuka kwamba farasi inawakilisha Injili, yani wabeba Injili. Kwa hivyo Injili hii ilikuwa ni ya kidunia na ilikuwa ni imemweka Yesu chini na kumzika kwa dhambi zake, na hivyo basi itatoweka milele. Kwa hivyo uchaguzi ni kwamba tuchague mfumo mmoja ama ule mwingine. Tumfuate Kristo na kwenda naye anapokuja, ama tuwe katika mavunaji yale ya pili. Lakini ni ujumbe wa mwisho ya maonyo. Ni vigumu, lakini ni ujumbe wa upendo, kwa sababu inatuita kumkubali Yesu. Hebu fikiria kuhusu uzuri wake. Anasema watu wangu nawapenda, na ni wakati wa hukumu kuja. Kwa nini msiachane na falsafa hizi za kiovu za dunia hii? Kwa nini mnataka muingizwe katika mambo haya na falsafa hizi zote? Kwa nini usinikubali kama muumbaji wako na mwokozi wako? Kwa nini unafuata falsafa hizi ambazo zinainua mwanadamu na kuangusha Mungu? Kwa nini hautaki kuangalia juu kwa wokovu wako badala ya kuangalia chini? Kwa nini hautaki kunitii na njia zangu ili iweze kuwa vema na wewe? Hautaki kunikubali kwa sababu mimi ndiye ninayekutakasa na kukufanya uwe mzima na kukufanya kuwa mabinti na wana wa aliye juu. Hiyo ndio ujumbe. Ni ujumbe mzuri. Ni mwito mzuri kutoka kwa Baba akisema kwamba njoo wanangu, kwa nini upotee? Unaweza kubali kusikia ama kukataa. Hiyo ndio ujumbe wa mwisho kwa dunia hii. Ni ngumu, lakini naamini ni kweli. Amina.